Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema sheria ya ushoga haitafutwa nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekaidi wito wa mataifa magharibi unaotaka sheria kali dhidi ya ushoga ifutwe, ikiwa ni moja ya sheria kali zaidi duniani ambapo mtu yeyote atakayesambaza ushoga anaweza kuhukumiwa kifungo cha kifo, ambapo amesema sheria imeshapita na haiwezi kufutwa. Akiongea katika mkutano wake wa wanachama wa chama cha NRM, Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema chama hicho hakijawahi kutumia lugha mbili tofauti, kwamba wanachokisema mchana ndicho watakachokisema muda wa usiku. Zoezi la utiaji saini wa mswada umekamilika, hakuna mtu yoyote atakayetishwa wala kubabaishwa. Waganda wanapaswa kuwa tayari kwa vita. Vita ni ya majasiri na sio vita ya udhaifu. Itakumbukwa baada ya mswada huo kutiwa saini, Rais wa Marekani Joe Biden ametishia kuiwekea vikwazo nchi ya Uganda, huku wanaharakati wa Uganda wakitoa wito kwa wafadhili wa kimataifa kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wa Uganda. Tayari spika wa bunge la Uganda amefutiwa visa kuingia nchini Marekani baada ya kusainiwa kwa sheria hiyo. Taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekaidi wito wa mataifa magharibi unaotaka sheria kali dhidi ya ushoga ifutwe, ikiwa ni moja ya sheria kali zaidi duniani ambapo mtu yeyote atakayesambaza ushoga anaweza kuhukumiwa kifungo cha kifo, ambapo amesema sheria imeshapita na haiwezi kufutwa. Na hatimaye nchi ya Tanzania imepokea msaada wa paundi milioni 5 sawa na takriban shilingi bilioni 15 kutoka katika serikali ya Uingereza kwa ajili ya awamu ya pili ya mpango wa kuruhusu kaya maskini TASAF. Makabidhiano ya hati ya makubaliano ya mswada huo yamefanyika jijini Dodoma kati ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Daktari Natu Elimani Mwamba wa Balozi wa Uingereza nchi Tanzania David Concar. Akiongea baada ya makabidhiano hayo, Daktari Mwamba amesema utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini nchini Tanzania unaendelea vizuri, jambo linalosababisha washirika wa maendeleo kuendelea kutoa msaada kwa ajili ya mpango huo. Kwa upande wake, balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amesema Uingereza ni rafiki mkubwa wa nchi ya Tanzania katika nyanja mbalimbali za maendeleo, hivyo nchi yake imeendelea kufanya jitihada kuhakikisha inatoa mchango wake katika kukabiliana na umaskini ili kuboresha hali ya maisha ya wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Tanzania imepokea msaada wa paundi milioni 5 sawa na takriban shilingi bilioni 15 kutoka katika serikali ya Uingereza kwa ajili ya awamu ya pili ya mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akiwa Bukoba mkoani Kagera ametangaza kuwa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg umekwisha rasmi nchini Tanzania. Kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO, tangu lilipomruhusu mgonjwa wa mwisho, tunapaswa kuendelea kuchukua hatua za udhibiti ikiwemo ufuatiliaji wa tetesi katika jamii na kuchunguza wahusiwa wote kwa siku 42 tangu mgonjwa wa mwisho alipopona virusi vya Marburg. Kwa hesabu hizo, ilipofika Juni 31 mwaka 2023 tulifikisha siku 42 tangu mgonjwa wa mwisho kupona virusi vya Marburg, na hivyo kukidhi vigezo vya WHO vya kutangaza mwisho wa mlipuko wa Marburg. Na wakumbusha wananchi wote kuwa kumalizika kwa mlipuko huu isiwe mwisho wa kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Marburg inavyoelezwa na wataalamu wa afya. Na kwa wataalamu wa afya tunaendelea kuchukua tahadhari wakati wote kama miongozo yetu inavyo taka. Ni taarifa kutoka huko Bukoba, Kagera. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu akiwa Bukoba mkoani Kagera ametangaza kuwa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg umekwisha nchini Tanzania.